Mmelenga kuwasaidia wafanyabiashara wadogo, wakubwa na wakati, kwa sababu kama mmelenga kuwasaidia wakulima wa chini ambao ndio wanaofanya kazi kwenye mashamba, ndio wanaofanya kazi kwa matendo, ndio wanaojua changamoto zilizoko mashambani kwao, hii asilimia 25 mkulima wa aina hiyo hawezi kumudu. Sasa nataka nikwambie mkurugenzi, utakachokifanya hapa uking'ang'ana na hii asilimia 25, ni wazi kwamba utaenda kuwaongezea mzigo wananchi wanyonge, wakulima wa Tanzania hii. Profesa huyo lazima umpelekee hoja, umpe maneno ambayo yatamuingia yakamkolea, halafu ndo sasa na yeye aweze kusema chochote au aweze kukubaliana na hoja yako. Akasema hapana, unajua tukiwakopesha tu hivi hawataweza kulipa, tungeweza kuwapa hata bure, lakini hawawezi kulipa. Nikaambia hapana, hapo utakuwa hujawasaidia wakulima. Mimi wananchi wangu nawajua wanyonge, hawana uwezo huo. Kuna vikundi vya kina mama ambao wanaweza kujiunda, wana kahela kao milioni 1, milioni 2. Lakini pia kuna wafanyabiashara wadogo, anakuwa na kamilioni 1 kake au milioni 2. Ukimpa lile trekta, kwanza atakushukuru na atakuwa anakuombea kwamba amenipa hata mimi mwenye uwezo mdogo. Kwa hiyo atasimama kwenye kufanya malipo. Hivi hujaona kama unapowakopesha wale wafanyabiashara wakubwa ambao wana pesa nyingi, wanakuwa wana usumbufu kwenye malipo? Ikawa kama inamwingia ingia. Mbinga we. Kwa hiyo tukafika mwisho, mimi na mkurugenzi wa NDC kupitia ushawishi akakubali ombi langu ambalo nimemuomba kwamba wakawa wakulima, ikawa SACCOS, ikawa mwananchi mmoja mmoja, akina mama waliojiunda vikundi wanataka trekta wapate trekta hilo kwa gharama ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo hiyo milioni 2 ni pesa ambayo unaitanguliza ili uweze kupata trekta. Ukilipa pesa hiyo, lakini haya matrekta yana uwezo tofauti. Na kukabidhi trekta hili ili uweze kulitumia kufanya shughuli ya uzalishaji mali kupitia sekta ya kilimo, likiwa linafanya kazi katika wilaya ya Mbinga. Wanufaika watakuwa ni wananchi wakazi na wanawake wa wilaya ya Mbinga.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.